Haya, taarifa kutokea kule nchini DR Congo zinaeleza kwamba bwana, mambo yako wazi sasa, hakuna tena ku ficha ficha mara baada ya benchi la ufundi la timu hiyo kuweza kukubali beki wao wa pembeni kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga au kumruhusu beki huyo kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Nafikiri unafahamu kuhusiana na klabu ya AS Vita na Yanga pia, na unafahamu kuhusiana na watu kama kina Mukoko Tonombe ambao walitokea ndani ya klabu hiyo na wanafanya vizuri sasa hivi katika kikosi cha Yanga. Pia mtu kama Tuisila Kisinda, hao ni baadhi ya nyota kutokea kule, na Yanga wamekuwa waumini wazuri sana na wachezaji wa Kikongo ambao pia wamekuwa wakifanya vizuri mara tu wanapokuwa wamewasili hapa nchini Tanzania au wanapokuwa wamepata nafasi ya kuweza kuzichezea timu za hapa nyumbani nchini Tanzania. Ndio hivyo bwana, AS Vita wamekubali kuweza kumwachia beki wao wa pembeni kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria. Nazungumzia Yanga. Liko vipi vipi na taarifa zake zina semaje ama maelezo yake yako vipi? Basi nitakufahamisha hapa, karibu sana. Kama ni mgeni au kama ni mwanafamilia, basi asante, ila kwa mgeni jiunge kwa ku subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa ukifikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kumkaribisha rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, tuweze kufahamishana au kujuzana kila ambacho kinaendelea kule nchini Kongo bwana. Taarifa kutokea kule mpaka jijini Dar es Salaam kuhusiana na klabu ya AS Vita na Yanga. AS Vita wameripotiwa kwamba wamemruhusu beki wao, na unafahamu kwamba ligi inaelekea ukingoni ya hapa nyumbani nchini Tanzania, na baada ya hapo dirisha la usajili litafunguliwa kwa vilabu kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wataboresha timu yao au wataboresha baadhi ya maeneo kulingana na mahitajio au kulingana na kile ambacho watakuwa wanakihitaji. Yanga ni miongoni mwa timu inayotajwa kuweza kufanya hivyo kwa maana ya kuboresha safu yao ya ushambuliaji, lakini pia kuongeza nguvu katika kikosi chao, na hii inatokana na ushiriki wao katika mashindano ya kimataifa kwa msimu ujao, ambapo timu hiyo itashiriki katika mashindano hayo. Benchi la ufundi la klabu ya AS Vita ya nchini Kongo limebariki rasmi beki wa pembeni wa timu hiyo kuweza kuhamia ndani ya klabu ya soka ya Yanga au kuweza kujiunga na Yanga ikiwa tu watafikia kwenye makubaliano mazuri ya kuweza kumnunua mchezaji huyo. Beki huyo wa kimataifa raia wa Kongo amekuwa katika kiwango bora kiasi ambacho amezivutia timu nyingi ikiwemo Yanga ambayo inaelezwa wapo katika hatua nzuri ya kuweza kumnasa beki huyo ambaye amehusishwa na kutakiwa pia na klabu ya soka ya Simba. Nani atamnyang'anya tonge mwenzake hapa? Namzungumzia beki Kisiki Juma Shaban au Juma Shaban ambaye anatajwa kuweza kujiunga na klabu hiyo ya Jangwani. Akiweka wazi, kocha msaidizi wa klabu ya AS Vita Raul Shungu ameeleza wazi kuwa kwa upande wao hawezi kumzuia mchezaji yeyote kuondoka kwenye timu hiyo ikiwa atapewa maslahi mazuri. Hivyo kama Yanga watatoa fedha watampata na litakuwa jambo zuri kwa mchezaji huyo. Wao hawana utaratibu wa kuweza kumzuia, wanachokiangalia ni ofa, kwamba maslahi yatakuwaje kwa mchezaji, pia kwa timu itafaidika kwa namna gani au ni vipi ambavyo timu inaweza kuweza kufaidika. Raul Shungu anasema hivi kuhusu swala hilo, kwa upande wetu wala hatuna tatizo, kama benchi la ufundi tupo tayari kuweza kumwachia. Kuhusu swala hilo upande wetu wala hatuna tatizo, kama benchi la ufundi tupo tayari kumwachia. Unajua, kwa upande wetu ligi ikishamalizika tunatoa ruhusa kwa mchezaji yeyote kuondoka. Sasa suala la Juma ni hao Yanga wenyewe Kufikia makubaliano na mchezaji ili aweze kujiunga nao. Sisi hatuna shida na kwa kuwa tuna kawaida ya kutengeneza wengine, ndiyo kauli ambayo ameweza kuweza kunukuliwa nayo. Kwa hiyo bwana Juma Shaban ambaye kwenye tetesi amekuwa anazungumziwa sana, nimeona sana taarifa zake kuhusiana na kujiunga na mabingwa wa kihistoria kwa maana ya Yanga kitambo sasa, kwamba yuko mbioni na nini, lakini kwa mujibu wa Raul Shungu, kocha msaidizi, amekiri kwamba wao hawana kawaida ya kuweza kuwazuia wachezaji kuondoka, ili mradi tu makubaliano yaweze kuweza kufikia au kuweza kukubaliana vizuri. Hicho ndicho ambacho wamekuwa wakikifanya mara zote, lengo likiwa ni kuwapa nafasi pia wachezaji kutafuta changamoto sehemu nyingine, na pia wao kuweza kutengeneza faida. Kwa mfano kama walivyouza Mukoko pamoja na Tuisila Kisinda, utaona sio kwamba wameshuka, bado wameendelea kuweza kumaintain au wameendelea kuweza kubakia pale pale. Kwa hiyo utagundua kwamba ni kweli wakiuza mtu basi wana nafasi ya kuweza kumtengeneza mtu mwingine mpya au wanakuwa na uwezo wa kuweza kuzalisha mchezaji mwingine ndani ya kipindi cha muda fulani. Kwa hiyo kama dili hilo litafanikiwa, basi huenda Yanga ikawa imeongeza idadi ya wachezaji kutokea nchini Kongo, tena katika kikosi cha AS Vita watakuwa wanafikia idadi ya wachezaji watatu sasa. Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, kama na Juma Shaban atakuja, basi atakuwa ameongeza kwenye ile idadi ya wachezaji. Na Yanga wana matamanio ya kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa kwa msimu ujao, pia kufanya vizuri kwenye mashindano ya ndani kwa msimu ujao, ndicho ambacho wana kitaka kwa hivi sasa. Asante na big up kwa Somu Ramadhan, big up kwako Doto Marco. Haya, pia big up sana kwa Juma Mustafa. Haya, asante sana kwa kuweza kutufuatilia. Noeli Mwenesi anasema ujue mtu akiwa mkubwa kwa mwingine tena kwa rekodi kubwa ya muda mrefu na endelevu, na ikishindikana kuvunjwa hiyo rekodi, ndio maana Manara anasema kila siku yeye anaweseka tuna Yanga, yeye atajipata, anasema anajipa kila siku Simba itabeba kombe klabu bingwa marao Yanga tuna haya bwana ameandika comment ndefu sana. Noeli Mwenesi, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mimi nikutakia wakati mwema, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.